Karibu tena moja kwa moja tuingie kwenye buswati letu la Kiswahili kama kawaida, tukiwa na walimu wetu Nuhu Zuberi Bakari na Munene Nyaga. Kuna hili swali ambalo nimeliuliza mtandaoni, VAT, Value Added Tax, kwa Kiswahili inaitwaje? Kuna mmoja hapa Harvester RK anasema kodi ya ongezeko la thamani. Mwingine hapa anajiita Harrison Kokeo anasema ni ushuru wa bidhaa. Kuna mwingine Profesa Nandwa anasema ushuru wa bidhaa za kimsingi. Hebu tusikize mtaani wamesemaje.
VAT kwa kizungu ni value added tax. Kwa Kiswahili yaitwaje?
Kodi ya ongezeko la thamani.
Pesa inaongezwa kwa tax.
Muongezeko wa bidhaa.
Yaani kinakatwa na serikali nao wanakata chao kidogo.
Nyongezo kwa bidhaa. Ushuru
inanichanganyisha kidogo.
Kwa Kiswahili ni nini?
Ni koti.
Ushuru.
Serikali inakata kwa raia ama zile biashara zinazoendeshwa.
Sasa tunasema kutoza ushuru, kuongezwa na kulipa.
Maana yake ni kutoza ushuru
kwa Kenya.
Kwa Kiswahili ni tanga.
VAT.
Sielewi vizuri.
Toa ushuru
kwa mfanyabiashara.
Unatoa inaenda kwa serikali.
Ndio hivyo basi, unatoa inaenda kwa serikali. Na hapo jana kulikuwa na usomaji wa makadirio ya bajeti ya mwaka huu 2020 2021, na kuna hayo masuala ambayo yalitajwa, mambo ambayo tumekuwa tukiyazungumzia kwa muda mrefu. VAT, Bakari, inaitwaje kwa Kiswahili?
Hii ni kodi ya nyongeza ya mapato au kodi ya nyongeza ya thamani, lakini tunazungumzia ujumla wa mapato yanayotoka kwa biashara na wananchi wanaofanya biashara mbalimbali au wanaopata mapato mbalimbali. Kwa hivyo ni kodi ya nyongeza ya mapato.
Munene?
Labda kwa kuongezea tu, mimi nitasema hii ni kodi ya kusawazisha kwa serikali, kwa sababu hii ni kodi ambayo kila mtu, hata wale watoto wa kuranda mtaani, ukimpatia shilingi 10 aende anunue kitu, atalipa hiyo kodi. Kwa hivyo ni kodi ambayo inalipwa na kila mtu, hakuna mtu ambaye alipi kodi kwenye VAT.
Naam, na kwa hilo ambalo mmesema kodi, kuna wengi ambao wamezoea kutumia neno ushuru. Je, kuna tofauti kati ya ushuru na kodi ama ni maneno ambayo yanaoana?
Ushuru unatumika kama kwa mazoea. Tax ni kodi, sio ushuru. Duty ambayo ndio malipo ya forodha, ima iwe ni import duty ama export duty. Kwa hivyo hiyo duty ndio inaitwa ushuru, lakini kawaida kama Wakenya ambapo wamezoea wanaita ushuru kwa maana ya tax, lakini inafaa kuwa tax iwe ni kodi.
Naam, lakini yanaweza kutumika kwa pamoja
Kwa sababu ya adaptation. Maanake kwenye semantics kuna kitu kinachoitwa borrowing na adaptation. Kwa hivyo kwenye adaptation, kwa sababu tumeshazoea sasa sisi kutumia, ni sawa tu na hayati na sakafu, majina ambayo yanatumiwa vilivyo visivyo. Hili ni miongoni mwa hayo. Kama KRA kwa mfano, tunafaa jilipie ushuru ili ujitegemee, badala ya kujilipia ushuru tunafaa kujilipia kodi ndio tujitegemee.
Aha, kwa hivyo ushuru sana sana ni kwa ada ya forodhani.
Forodhani ndio ni malipo ya forodhani.
Sasa tukisalia hapo hapo, ndio huko forodhani kuna export duty na kuna import duty. Kwa Kiswahili tazisemaje, Bakari?
Sasa huu ndio ushuru. Huu ndio ushuru wa maduhuli na ushuru sio Magufuli, ushuru wa maduhuli na ushuru wa mahuruji. Inatokana na neno udhul. Udhul, ingia, jina la Kiarabu dahala ama dahal. Dahal maana yake pia ni kuingia ama kitu kuingia ama mtu kuingia. Kwa hivyo dahala ni maduhuli ambayo ndio import duty.
Naam, Munene, kuna wale ambao
ndio wa maduhuli. Lakini hii nyingine ni haraja, yani kutoka, kwa maana kwamba ndio ushuru wa mahuruji. Kutokana na neno la Kiarabu haraja.
Aha, so haraja ni kutoka, mahuruji kutoka, maduhuli kuingia.
Lakini pia Maana nyingine ya neno dahal kwa Kiarabu ni kwamba ni kipato. Kitu chochote unachopata kutokana na biashara kinaitwa dahal.
Naam, Munene, najua hili ni moja ambalo umekuwa ukilingoja sana, sin tax. Kila wakati bajeti inaposomwa kuna hiyo sin tax, ni ushuru wa dhambi ama tutahitaji?
Mimi unajua kwanza napenda ushuru zaidi ya kodi, nitaelezea baadaye kidogo, lakini hiyo sin tax Kitu cha kwanza nitasema ni ushuru ambao Bakari hajawahi lipa. Hajawahi lipa tangu azaliwe, na anafaa kushukuru Mungu sana kwa sababu mimi na wengine tumemuundia barabara ya kwenda nyumbani.
Kweli kweli.
Lakini huu ni ushuru wa bidhaa za anasa. Na kwa kweli wale wanaolipa ushuru wa bidhaa za anasa kila mwaka ndio wanagongwa zaidi na waziri, kwa sababu hakuna hata mwaka mmoja tumeshawahi kupunguziwa huu ushuru ambao unaitwa wa dhambi. Lakini sisemi ni wa dhambi kwa sababu basi tungekuwa tunasema oh, dhambi yajenga nchi, lakini ni ushuru wa bidhaa za anasa.
Lakini hizo bidhaa za anasa sio tu zile ambazo wewe unazifikiria. Kuna pia wale ambao wataona kama vinywaji. Kuna baadhi ya vinywaji ambavyo kama soda kwa mfano, kuna wale pia wataiona kama bidhaa ya anasa.
Ehe, lakini kumbuka vingi ni vile ambavyo vinatolewa kwa masharti. Unaona pale imeandikwa unsuitable for consumption for people under the 18, pombe, sigara na mambo ambayo kwa kweli yanakuja na makataa, na ndio sababu hiyo.
Naam. Na kuna neno lingine ambalo limejitokeza wakati huu kutoka kwa jumba la fedha, stimulus, economic stimulus. Tumekuwa tukisema kuna huu mpango wa serikali. Hiyo stimulus tutasemaje kwa Kiswahili?
Kwa kweli ukiangalia neno la Kiingereza la stimulate, kitu kinachokustimulate ni kitu kinachokupa mshawasha, na mara nyingi unasikia vizuri. La, sasa kwa masuala ya biashara ni kuchochea, ni kuamsha, kwa sababu kwa wale ambao washawasha jiko, wengi wanasema unapepeta, sijui unapepea. Ili ule moto uwake haraka lazima uongeze ile hewa ambayo inapita kwenye makaa ili makaa yawake haraka. Kwa hivyo hiyo stimulus ndio hatua ya serikali ya kuchochea biashara ziimarike ili waweze kupata ushuru, kwa sababu biashara zisipoimarika basi hakuna ushuru.
Naam, naambiwa muda haunasi, lakini nataka utukumbushe tu neno ambalo wakati mmoja tuliuliza mtaani, buraa, maana inafungamana na mdahalo wetu wa leo.
Kweli na waziri ametoa buraa karibu zote. Watu ambao kwa Kiingereza wametolewa exemptions zimerejeshwa zote kwa sababu serikali inahitaji ushuru. Kwa hivyo kwa mtu ambaye anapewa exemption, kataliwa kitu. Nakumbuka tulisema inaweza kuwa pia ni mahari, kaambiwa wewe kwa sababu hujiwezi, wewe mchukue huyu binti, lakini nakuhurumia.
Naam.
Lakini ndio buraa hiyo exemption.
Naam, Bakari, najua kuna neno moja ambalo unataka kuliangazia. Sijui kama Robert unaweza kuendelea hilo moja tu. Bakari, kuna huyu mtu ambaye mara nyingi unamkanya na hasikii.
Na
Huyu mtu tutamwitaje kwa Kiswahili?
ndio anaitwa kipwipwi, mtu ambaye ana tabia ya kuambiwa jamani, nimekuambia usifanye hivi, hiki kisichana cha watu achana nacho, yule kijana cha mtu achana nacho, usiwafate watoto wenyewe, lakini hasikii. Mtu mwenye tabia ya kukaidi vile vitu anavyowaambia anaitwa kipwipwi. Hata kwenye siasa mtu anaweza kuambia wewe wachana naye maswala bwana, hii kampeni wachana naye, usisikie, bado unabaki kuitwa kipwipwi kwa Kiswahili.
Namwona Munene anacheka manake yeye ni kipwipwi, hasikii. Tukimwambia situmie mifano ambayo inatulenga sisi, hasikii.
Asikii, yeye pia ni kipwipwi.
Haya.
Upwipwi wangu mzuri.
Haya mtazamaji, kufikia hapo hatuna la ziada. Asante sana kwa kutazama Nipashe Wikendi pamoja na LONGALONGA. Mimi ni Mashirima Kapombe pamoja na wenzangu Nuzuberi Bakari na Munene Nyaga na wote waliofanikisha taarifa hizi, na kutakia usiku mwema, huku nikikuacha na wimbo huu waitwa Sina Habari Nao wa Dogorichi. Usiku mwema.